Nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanya installation katika kompyuta yako ili kuweza kupata plugs ziweze kusound katika FL Studio yako. Ni rahisi sana, wala haichukui hata dakika 3. Installation ya plugs zako ni sawa sawa na ile ya program nyingine katika PC yako au kompyuta yako. Kitu cha kufanya, unakuja kwenye setup yako, yeah, hii hapa, una double click, una install kama unavyoinstall program nyingine. Okay. Utakubali yes hapa, utaanza kufanya installation. Baada ya kumaliza installation, utafungua FL Studio yako. Ukishafungua FL Studio yako ili uweze kupata vinanda vyako, kama unatumia FL Studio 10, 9 na hizi nyinginezo, utakuja hii sehemu ya channel. Ukishakuja hii sehemu ya channel, utakuja hapa kwenye add one. Ukishakuja kwenye add one, njoo hapa kwenye more. Ukishakuja kwenye more, i-click hii more yako, alafu itafungua hichi kitu hichi. Kikifunguka kitu kama hiki, unakuja hapa kwenye button chini iliyoandikwa refresh, kibox fulani. Ukikiklik kibox kinakuletea kibox kingine cheusi, kina option mbili. Ya kwanza fast scan recommended yenyewe imeandikwa, na pili ni scan and verify kwa unsafe. Fast scan unajaribu kuscan kwa haraka kitu gani kipya kimeingia au vitu gani umevinstall vimekuwa detected na FL Studio. Okay, na hii ndio inakuwa recommended. FL Studio anasema kwamba ni bora utumie hii, itakusaidia kwa haraka. Lakini katika scan and verify unsafe, maana yake itakuja ita scan afu ita verify kama hivi vinanda vyako viko safe, vina errors na kadhalika. Kwa hiyo njoo hapa kwenye fast scan, click, itaanza kuscan kama unavyoona, imemaliza. Kwa baada ya kuscan itakwambia kinanda ulichokinstall au kitu ulichoinstall kipo hapo. Kwa mfano kama mimi kuna kitu hiki hapa kimekuwa installed. Kwa hiyo kitu cha kufanya kama kuna kitu ambacho kimekuwa installed kinakuletea alama nyekundu, unachotakiwa kukifanya wewe kuna kuja kwenye kibox cha pembeni yake kidogo, ambacho kibox hicho kama kivuli fulani kidogo. Kwa hiyo unaweka pointer yako, unakubali, itajaza kiherufi fulani kimeandikwa F. Kwa hiyo ikiingiza hapo ndipo utakuwa umeshaingiza kinanda chako. Kwa hiyo ili kuweza kukitumia kinanda chako unaweza ku right click katika channel yoyote, unashuka unakuja kwenye replace hapa au kwenye insert, unachagua kinanda chako unachotaka kilie. Let's say mimi nachagua Nexus hii hapa. Kwa moja kwa moja unaweza ukapiga kinanda chako. Okay, hii ndio namna ya kufanya installation ya kinanda chako katika FL Studio. Kwa hiyo unaweza kufanya installation ya vinanda vingi, hakikisha tu kuja hapa kwenye channel, add one, more, unaviscan, unaviweka. Kuna vingine hapo unaona msasa vina vivuli, havijaingia kule. Kwa hiyo unaweza ukavimark hapa, ukaviingiza. Ukivimark maana yake unaviruhusu vitumike kule. Lakini sometimes kama kuna kinanda ambacho umekiweka ila ukitumii mara kwa mara, sio lazima kukimark, unaweza ukakitia, ukaviacha tu katika kivuli kama hivi hivi, au ukakiunmark kama hivi. Pale unapotaka kukitumia ndo unakuja hapa kwenye hiyo channel add one, kinakufungulia kitu kama hichi, unakimark, unaendelea kutumia. Okay, hii ndio namna sahihi ya kuweza kufanya installation ya vinanda vyako katika FL Studio. Hope utakuwa umenielewa, umenisikiliza sana. Cha msingi, keep in touch. Endelea kufuatilia channel yangu hii ya Nimery Faqih. Kuna mambo mengi ya msingi yanayohusiana na FL Studio na softwares nyinginezo. Endelea kuniunga mkono, lakini pia utakuwa hujaniunga mkono endapo huja subscribe kwa kubofya button nyekundu hapo chini. Usisahau kugusa alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tafadhali nakusisitizia subscribe, endelea kunifuatilia, kuna mambo mazuri sana yanakuja. Baada ya kujifunza setting, kuweka samples na kufanya installation, tutaanza sasa rasmi kujifunza namna ya kutumia kitu kimoja kimoja hapa katika FL Studio, namna ya kutumia step sequencer, namna ya kutumia piano roll, namna ya kutumia playlist, namna ya kutumia mixer na mambo mengine mengi, technique nyingi kibao za kutumia FL Studio. Kupitia channel hii utakuwa unaelewa sana FL Studio, utakuwa master mzuri tu wa FL Studio na softwares nyinginezo. Okay, nikushukuru sana kwa kunifuatilia. Asante sana na kukumbusha Subscribe.